Baadhi ya wananchi wanaoishi katika mpaka wa Kenya na Tanzania huko mkoani Mara wamefurahishwa na zoezi linaloendelea la sasa la uwekaji wa alama katika maeneo ya mpaka huo, hatua ambayo wanasema itaondoa migogoro iliyokuwa ikijitokeza mara kwa mara. Augustine Mgendi ndiye mwenye taarifa zaidi.
Zoezi hilo ambalo litadumu kwa miezi mitatu litahusisha kilomita 238 kati ya kilomita 760, ambapo kwa sasa zoezi hilo linaonekana kufurahiwa na baadhi ya wananchi wanaoishi katika mpaka wa Tanzania na Kenya kwa upande wa Mara.
Unajua kile kikoloni kabla mpaka hujakatwa, wazazi walikuwa wanaishi sehemu moja.
Hiyo ni kweli.
Sasa ulikuta kama baba yangu ana wanawake wawili au watatu. Kwa hiyo mmoja alikaa upande wa huko, mwingine upande wa huko. Kwa hiyo baada mpaka kupita, mpaka ukatutenganisha, ya mahusiano yako kitu kimoja.
Zoezi tumeipokea vizuri, sababu litatenganisha wakati mtu anachunga ng'ombe wake kuingia Tanzania kujua kwamba amevuka mpaka.
Tunachukua ikiwa zoezi muhimu sana, kwa sababu mwanzo ni jambo la kuleta amani na uwazi katika mambo yetu, manake wananchi wetu wa Tanzania na wa Kenya wote watakuwa wamefahamu extent ya mipaka yao.
Mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ambaye pia ni mkuu wa mkoa wa Mara Adam Malima amesema zoezi hilo litafanikiwa endapo wataalamu wa pande zote mbili watafanya kazi kwa ushirikiano, huku serikali ya mkoa wa Mara ikiahidi kutoa ushirikiano utakaotakiwa.
Nimewaambia timu zote mbili hatutubagua, kwa sababu tunajua timu moja ikifanya kazi na nyingine inatakiwa ifanye kazi kwa kiwango kile kile. Kwa hiyo sisi tunatambua kwamba timu zote mbili ni timu ambazo zinawajibika nazo mkoa wa Mara, na tunachoshukuru ni kwamba pia wakuu wa mikoa wenzangu huko nao wanatambua kwamba timu ya Tanzania ina umuhimu wa kipekee pia kwa utekelezaji wa mipaka kwa upande wao.
Lengo ni kumaliza kuimarisha mpaka wote kilomita 758 katika nchi kavu haraka iwezekanavyo.
Uwekaji wa alama katika mpaka huo unaelezwa utasaidia kuondoa migogoro ya mara kwa mara ambayo kwa inatokea kati ya wananchi wa Tanzania na Kenya. Augustine Mgendi, Azam News.